Hapo hivi mzee wangu.
E bana, tumepanda tena ndege, yani tumemwacha dada yetu.
Tamrudia.
Tutamrudia. Si tumekata zetu visa, mimi na Mshua Aliz na Ali, ama ukimwita Mshua inakuwa kiuhalali kabisa. Tumeenda zetu mpaka pale nchini Benin.
Yeah.
Siku ya jana bana, namzungumzia Angelique Kidjo ameweza kushinda nyota ya Hollywood Walk for Fame. Imekuwa ni noma sana, ambayo hiyo nyota yeye ndio mwanamama wa kwanza kuipata nchini barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyota fulani hivi ambazo wanapewa watu waliofanya vitu vikubwa sana katika upande wa burudani.
Big time sana kwake.
Lakini Kidjo bana, yeye ameweza kuichukua mwanamama huyo kutoka Benin. Siku ya jana ameweza kuipata pale nchini Marekani.
Unajua sio mchongo.
So poa, kwa sababu hiyo tuzo ina, yani sio rahisi mpaka amepata yeye bara zima. So poa, ukizungumza sasa hivi yule mama ana zaidi ya takriban ya miaka 63.
Na tuzo ndio yapo.
Alafu tuzo ndo kaja kuipata leo. Kaipata siku ya jana, ambayo ni tuzo, ni nyota fulani, so tuzo ni nyota ambao wanapataga wasanii wachache sana.
Yeah. Yeah.
Hapo tunazungumzia waliowahi kupata ni kina 50 Cent, Snoop Doggy, Michael Jackson, vitu kama hivyo.
Yeah.
Hapo ndo wasanii ambao wameweza kupata nyota hiyo. Sasa nikitaka nikusanue kwamba hiyo nyota inakuwa kwamba inaandikwa jina lako afu zinapelekwa sehemu kama corridor hivi, zinawekwa chini.
Yeah.
Watu wakipita pale wanakuwa wanasoma jina lako kwamba wewe Mshua Alice na Ali alikuwa ni mtangazaji bora Afrika. Watu wakipita pale wanaona jina lako. Kwa hiyo Angelique amekuwa ni mmoja wa watu ambao jina lake limeandikwa pale. Kwa hiyo ameisimamisha Afrika.
Noma.
Yeah man.
Mimi niseme kwamba hatufeki mpaka kile kitu kikamilike kuwa real.
Si ndio?
Unaelewa bana? Na swala zima la kutokata tamaa ndio kitu ambacho tuko nacho. Of course pia kazi nzuri ndio kitu ambacho kimemsogeza pale ambapo mpaka anatengeneza hii ni legacy. Na of course kama ni legacy kubwa mshikaji wangu. Unajua ni ile hadhi ambayo mtu unapewa mpaka unasema kama hapa mimi nimekifanya kitu. That's why mpaka mimi niko hapa.
Yeah man.
Umeona bana?
Sasa mimi nachokipenda kitu kimoja, mpaka Angelique ameweza kupata hiyo nyota ya Hollywood Walk of Fame, ana gramu zaidi ya 5.
Yeye mwenyewe binafsi za kwake mwenyewe.
Yeye mwenyewe binafsi ana gramu zaidi ya 5. Sasa huwezi kuamini kwamba gramu ya kwanza alipata 2008 kupitia albamu yake ya ilikuwa inaitwa Dijin.
Noma sana.
Au wa Benini bana nayo majina yao. 2008 mwanangu ulikuwa wapi?
2008 mimi nilikuwa kama darasa la ngapi? 2008 nipo kama darasa la pili hivi.
La pili.
Ah, pili.
Hapo bidada mama yetu aliweza kupata gramu yake ya kwanza.
Chwap kachukua zake.
Yeah man. Ya pili aliweza kuipata 2015 ambayo ilikuwa na albamu ya Ivy. Ya tatu alipata 2016 ambayo albamu yake ilikuwa inaitwa Sings, alafu akaimalizia 2020 albamu yake inaitwa Celia.
Yeah. Yeah.
Sasa nyota ya Hollywood Walk for Fame imeweza kumsimamishia dunia tena kwa kuwa mwanamke wa kwanza kupata nyota hiyo nchini barani Afrika.
Mimi niseme kwamba ni blessing kubwa kwake yeye, lakini pia sasa ni wadhifa ambao Afrika pia basi tumesogezewa. Of course kama kwa Michael Jackson ilikuwa kama ni mix fulani hivyo, ila pia kwa Angelique hii basi ni pure au sabana.
Noma.
Kwa upande mwingine tunasema kama big time sana kwako madam, lakini sasa inatia moyo.
Kinoma noma. Yani mimi naamini kwamba hawa wasanii wetu wa sasa hivi watajitahidi, wataipata hiyo nyota.
Kabisa.
Watafata line aliyofanya mama yetu Angelique.